Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Wapendwa wa Kristu, tumsifu Yesu Kristu. Leo tuna tafakari Jumapili ya pili ya MAAJILIO ya mwaka C. Jumapili ya pili ya MAAJILIO ya mwaka C. Katika Jumapili ya pili ya MAAJILIO tutaangalia somo la kwanza kutoka kitabu cha Nabii Baruku sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 9. Na mwimbo wa katikati unatoka katika Zaburi ya 126 mstari wa kwanza hadi wa 6 ambao unasema, Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Somo la pili tunasoma katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 6 na mstari wa 8 hadi wa 11. Na Injili takatifu inatoka katika Injili ya Luka sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 6. Tukiangalia katika somo la kwanza tunaona kwamba Nabii Baruku anatabiri utukufu wa Israeli na kutoka utumwa wa Israeli. Anasema, E Yerusalemu, vua nguo za matanga na huzuni, uvae uzuri wa utukufu utokao kwa Mungu milele. Jifungie nguo ya haki itokayo kwa Mungu, jipige kilemba kichwani cha utukufu wake aliye milele. Mpendwa mtazamaji, katika somo la kwanza tunamuona Nabii Baruku. Tunamuona Nabii Baruku, na katika somo la kwanza kutoka kitabu cha Baruku tunasikia habari ya ukombozi utakaotokeza kwa wana wa Yuda. Ukombozi ambao utatokeza kwa wana wa Yuda. Yuda anaelezwa kwamba atapata heshima ya kifalme kama mfalme asindikizwapo kuelekea katika jumba lake la kifalme. Mfalme hupokea heshima toka kwa askari, viongozi na wananchi wake. Unabii huu uliwahusu wana wa Yuda. Unabii huu uliwahusu wana wa Yuda waliokuwa utumwani Babiloni. Tukumbuke Wayahudi walichukuliwa katika utumwa wa Babiloni. Wanaelezwa kwamba Bwana atajitokeza na kuwaokoa. Mataifa yaliyowanyanyasa wanashindwa kabisa, wanashangaa kwa jinsi Bwana alivyo ambavyo atawaokoa na ambavyo amewatoa katika utumwa wa Babiloni. Na vile vile tunaona kwamba katika utabiri huo ambapo tunaona katika Zaburi ya 126 ambapo Waisraeli wanaimba zaburi ya kumshukuru Mungu, Bwana ametutendea mambo makuu, ambapo katika karne ya 6 kabla ya kuzaliwa Kristo, wakati Mfalme Cyrus alipowashinda Babiloni, aliwaruhusu Wayahudi kurudi kwao, aliwaruhusu Wayahudi kutoka katika utumwa. Kwa hiyo katika Zaburi hii ya 126 tunaona kwamba katika Zaburi ya 126 tunaona Waisraeli wanashangilia Bwana alivyowatendea mambo makuu. Katika hii Zaburi ya 126 tunakutana na mwandishi wa Zaburi hii akishuhudia matendo makuu waliotendewa wana wa Israeli. Matendo makuu waliotendewa wana wa Israeli na kuwafanya wabakie katika furaha na mshangao, ambapo tunaona Bwana alikuwa na uwezo wa kuwaokoa. Bwana alikuwa na uwezo wa kuwaokoa na amewaokoa katika utumwa wa Babiloni. Tunaona Zaburi hii inaimbwa kipindi cha Ezra. Zaburi hii inaimbwa kipindi cha Ezra walipokuwa wanapanda toka utumwani Babiloni. Huku kutoka utumwani kuliona na baadhi ya wana wa Yuda kama waliona kama ni muujiza, kama ni ndoto ambayo hawakuitegemea. Ni ndoto ambayo hawakuitegemea kwa sababu wana wa Yuda hawakuwa na jeshi. Tukumbuke kwamba wana wa Yuda hawakuwa na jeshi wala kiongozi hodari kama mataifa mengine, lakini cha ajabu waliweza kupanda toka utumwani Babiloni. Yale mataifa yaliwacheka wakidai kwamba hakika Mungu wao amewatendea makuu. Hakika Mungu wao amewatendea mambo makuu, mambo ya ajabu. Hawakuwa na jeshi, hawakuwa na kiongozi shupavu, lakini aliweza kutoa katika utumwa wa Babeli, katika utumwa wa Babeli. Kwa hiyo tunaona kwamba jinsi ambavyo Mungu alivyo mkuu, jinsi ambavyo Mungu anatenda makuu. Mungu ambaye yeye daima yuko pamoja na wana wa Israeli akiwasaidia katika shida zao, anawatoa katika utumwa wa Babeli, kutoka Babiloni. Katika somo la pili tunaona kwamba katika somo la pili tunaona katika waraka wa kwanza wa Wafilipi sura kwanza mstari wa 3 hadi wa 6 na wa 8 hadi wa 11, ambapo Paulo anasema namshukuru Mungu wangu kila ninapowakumbukeni. Namshukuru Mungu wangu kila ninapowakumbukeni na kila ninapowaombeeni nyote. Nasali kwa furaha kwa sababu ya jinsi mlivyonisaidia katika kazi ya Injili tangu siku ile ya kwanza mpaka leo. Basi nina hakika kwamba Mungu alianza kazi hii njema ndani yenu ataiendeleza mpaka ikamilike katika siku ile ya Kristo Yesu. Hivyo ndivyo ninavyopaswa kuwafikirieni, kwani na wakumbukeni daima moyoni mwangu, kwa maana ninyi nyote mmeshiriki katika fadhila aliyonijalia Mungu kutetea na kuidhibiti Injili. Sasa niwapo kifungoni na pia pale awali nilipokuwa huru. Kwa hiyo katika somo hili tunaona Paulo anaona umuhimu wa sala, kwamba anawashukuru Wakristo waliomwombea na anasema kwamba Mungu kazi aliyoianzisha katika roho zetu au katika roho za waumini, na Mungu aitekeleze, kwamba kuna kazi njema ambayo Mungu ametupatia. Siku tunapobatizwa tunapewa utume, utume wa kuitetea Injili, utume wa kumtangaza Kristo katika matendo yetu. Kwa hiyo tukumbuke kwamba ubatizo wetu ni ubatizo ambao tayari ni utume, sio kubatizwa tu, lakini ni utume. Kwa hiyo sisi wote kama Wakristo tuna utume wa kutangaza Kristo, lakini hatuwezi kumtangaza Kristo kama hatusali, kama hatuombi. Lakini vile vile tukienda katika somo la tatu ambalo ni Injili, somo la tatu ambalo ni Injili, tunaona ambavyo Luka anaelezea katika Injili ya Luka. Injili ya leo hapo tunasoma katika Injili ya Luka sura ile ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 6, ambapo katika Injili ya Luka tunamuona Yohane Mbatizaji akitayarisha njia ya Bwana. Yeye ni mtangulizi, anatayarisha njia ya Bwana. Kwa hiyo Yohana ambaye ni mwana wa Zakaria anakwenda nyikani, jangwani. Na katika maisha ya kiroho jangwani ni sehemu ya matayarisho. Tunamuona Kristo kabla hajaanza kazi yake, kama Yohana Mbatizaji alikwenda jangwani. Tunamuona Kristo kama Yohana Mbatizaji alikwenda jangwani. Jangwani ni eneo la matayarisho, kwamba katika maisha yetu lazima tujitayarishe. Katika maisha yetu lazima tujitayarishe, na jangwani ni eneo la matayarisho ya kiroho. Matayarisho ya kiroho, tunamuona Yohana Mbatizaji baada ya kukaa jangwani na kuishi maisha ya kujitesa, anakuja na nguvu. Anakuja na nguvu mpya katika kumtangaza Kristo na kumhubiri Kristo. Na kumhubiri Kristo. Kwa hiyo tunaona kwamba katika Injili Yohana Mbatizaji anajitokeza kama mtangulizi wa mkombozi. Katika Injili ya Luka hiyo tunaona Yohana Mbatizaji anajitokeza kama mtangulizi wa mkombozi, akieleza juu ya ukombozi Unaotegemewa kuja. Ukombozi huu kama Nabii Isaya alivyoutangaza utamfikia kila mmoja mwenye mwili, yaani kila mwanadamu, sio tu taifa la Israeli bali wanadamu wote. Huu ukombozi ni kwa ajili ya wanadamu wote. Ukombozi unaanza kwa sisi kutambua hali zetu kwanza, kwa kujiweka nia sisi wenyewe. Mara nyingi sisi tunakosa nia, hatuna nia ya kuacha dhambi au njia zetu mbaya. Wengi tunafikiria tuzeeke ndio tuanze kuacha dhambi. Yabidi tubadilike, kukombolewa kutoka katika utumwa wa dhambi. Ni jambo la muhimu sana. Hii ni kwa sababu dhambi zinaleta umaskini na utumwa. Dhambi hutufanya tupoteze muda na rasilimali na neema ya Mungu, hivyo tunalazimika kuacha dhambi. Tuanze kufukua milima na mabonde ambayo yako katika mioyo yetu. Kwa hiyo swala zima la Injili ya Luka ni matayarisho. Katika maisha yote kuna matayarisho. Tunaona wanafunzi wanaposoma wanajitayarisha na mitihani. Tunaona katika sakramenti mbalimbali tunafanya matayarisho kama sakramenti ya Ekaristi, sakramenti ya kitubio, sakramenti ya upadirisho, sakramenti ya ndoa. Ni lazima tujitayarishe. Na vile vile maisha yetu katika kipindi hiki cha MAAJILIO tunajitayarisha. Kwanza tunajitayarisha kwa ujio wa Kristu, kwa kuzaliwa katika mioyo yetu ambayo ni siku ya Krismasi, lakini vile vile tunajitayarisha kwa ujio wa pili wa Kristu ambaye atakuja kwa hukumu wazima na wafu kwa utukufu. Lakini jambo la tatu tunajitayarisha kwa sababu Kristu anakuja kila siku kwa njia ya Ekaristi Takatifu. Tunapokwenda katika ibada ya misa tunampokea Kristu. Lakini vile vile kabla ya kumpokea Kristu lazima tujitayarishe kwa kutubu kama anavyosema Yohana, repent. Repent ni neno lenye tafsiri kwamba turn away, change your mind. Yaani lazima katika maisha yetu ili tuweze kubadilika, lazima mtazamo wetu wa kufikiri uwe kama anavyosema Mtakatifu Agustino, kufikiri kama Kristu, kutenda kama Kristu, kuongea kama Kristu na kusaidia kama Kristu. Bila kufanya hivyo tutabaki nyuma, tutabaki tunapiga mark time. Labda nitoe mfano mfupi. Kuna mtu mmoja, mfalme mmoja alimwajiri mkulima mmoja alisafisha shamba lake. Huyo mkulima siku ya kwanza alikata miti 100. Mfalme akamsifu sana, akasema wewe ni hodari. Siku ya pili akakata miti 50. Siku ya tatu akakata miti 20. Siku ya nne akakata miti 10 na siku ya tano akakata miti 2. Baadaye yule mkulima alijisikia vibaya kwa sababu alianza kwa bidii kubwa sana kwa miti 100, akaona kila siku inapungua, kila siku inapungua. Lakini mfalme akamuona huyu jamaa anajitahidi sana, kutoka kuna tatizo, akamuita akamwambia, wewe kwa mara ya mwisho shoka lako ulilinoa lini? Yule mkulima akasema, bana, mimi sijalinoa shoka langu tangu nimeanza hii kazi. Kwa hiyo akamwambia, basi kosa lako ni kwamba unashindwa kufanya kazi vizuri kwa sababu hujalifanyia service shoka lako. Ni sawa hata katika magari tunayotumia. Gari kama hujalifanyia service ni wazi litanoku engine au litaharibika au litafanya kitu chochote. Kwa hiyo kila kitu kinahitaji kufanyiwa ukarabati. Hata afya zetu, miili yetu, lazima tunacheki miili yetu, tuna afya, tuna tatizo gani? Kwa hiyo unaweza kuona kwamba matayarisho katika maisha ya kiroho ni muhimu sana, na matayarisho tunayafanya jangwani. Jangwani ni kwenda katika mioyo yetu. Katika lugha ya kibibilia, jangwani ni kwenda katika mioyo yetu, kwamba tunaangalia wapi tumekosea na tunamkaribisha Roho Mtakatifu aweze kutuangaza kuona dhambi zetu. Bila kuona dhambi zetu na bila kumkaribisha Roho Mtakatifu hatuwezi kuendelea katika maisha ya kiroho. Na hasa kipindi hiki cha MAAJILIO, Mama Kanisa anataka tumuombe Roho Mtakatifu tumulike sehemu zilizo mabonde yaliyopo, milima ya dhambi. Yaani mioyo yetu imejaa milima ya dhambi, chuki, hasira, wivu, tamaa mbaya. Mambo hayo yote yanatakiwa yaondolewe. Hayawezi kuondolewa kama tujaenda jangwani. Kwenda jangwani ni kwenda kwa Roho Mtakatifu, ni kumwomba Mungu. Tunapomuomba Mungu anatupa macho ya kuona dhambi zetu, na akitupa macho ya kuona dhambi zetu tumwendee Kristu. Tukimwendea Kristu basi ataondoa hii milima, atasawazisha mioyo yetu ili Kristu aweze kupita. Kristu aweze kuja kama tumejaa dhambi, tumejaa kiburi, tumejaa dharau, tumejaa chuki. Lazima vilema hivi viondolewe na tuwe uhuru kama wana wa Israeli walivyokuwa huru kutoka utumwa wa Babiloni. Tunaona katika utumwa wa Babiloni ambapo karne ya 6 Cyrus anakuwa karne ya 6 kabla ya kuzaliwa Kristu, anawashinda Babiloni na anawaruhusu Wayahudi kurudi makwao.
Kwa hiyo na sisi katika utumwa huu wa dhambi tumuombe Mungu ili Mungu aweze kushinda vilema vyetu na tuwe huru. Kwa sababu tunaposhindwa kuwa huru ni wazi tutapoteza mbingu, ni wazi tunapoteza utukufu wa Mungu, ni wazi tunapoteza heshima ya Mungu. Dhambi inatufanya watumwa, dhambi inatufanya tunakosa amani. Wakati mwingine tunaweza tukatenda dhambi tukaona tunapata raha, lakini ni kinyume chake. Unaona ni raha ya muda mfupi, ni starehe ya muda mfupi, lakini tunapoteza utukufu wa milele, tunapoteza raha ya milele, tunapoteza vision of God, yani kumuona Mungu. Kwa hiyo katika kipindi hiki cha MAAJILIO tukimbilie kwa Mungu na tumuombe ili njia yake iweze kuwa nyeupe, aweze kukaa katika mioyo yetu kwa amani na utukufu. Na Kristo atakapokaa katika mioyo yetu, basi tutaweza kuwa wahubiri wazuri kama alivyokuwa Paulo katika kitabu tunasoma katika Wafilipi, anasema kwamba kazi yetu ni kuitetea Injili, tuidhibiti Injili. Tuidhibiti Injili maana yake tuwageuze watu kwa matendo mema. Tumsifu Yesu Kristo. Niwatakie siku njema. Vivo Christus.